Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na TEAM ZARI hapa pamoja na Diamond Platnumz, lakini vile vile tuko na Mo Dewji.
Yep. Sawa sawa.
E bwana, jana baada ya Diamond kuwa ametajwa, ilikuwa ni siku ya juzi eh?
Ya juzi.
Ya, lakini huu ujumbe Mo Dewji ameuandika jana na hii hapa hivi ni baada ya Diamond kuwa ametajwa kuwania tuzo za BET ambazo kwa kweli kila mtu anajaribu kuongea lake, hasa wale timu pinzani.
Yep. Okay. Kweli.
Kuna baadhi ya watu ambao wameshasema kwamba wao hawatampigia kura Diamond Platnumz.
Diamond.
Mwijaku Karima Story pia alisema kila mmoja afanye anachokitaka yeye, anachokiona ni bora, au sio?
Okay. Usipangiwe na mtu.
Mtu kama Chibaba hawezi kabisa eh?
Hata siku moja. Kwanza hizo story hataki za kwamba amsupport Mondi.
Eh.
Mondi afike mbali, achukue tuzo wakati alimuibia wimbo wake nataka kulewa.
Eh. Eh. Nataka kulewa, wimbo wake pia ule wa nini zilipendwa eh.
Ndo waje zilipendwa kwa maana yake anatuma nyingi na Pasha aliibiwa biti na Diamond. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo H Baba anaviongea.
Mkoo Chibaba hawezi kumpigia kura.
Hata siku moja. Kwanza nataka ashuke kimziki na sio kumpigia kula Mondi azidi kupaa.
Sasa TEAM ZARI bwana hapo ameposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha Diamond akiwa na Mo Dewji kipindi kile ambapo Diamond ameenda kuimba pale uwanja wa ilikuwa ni Simba Day au sio?
Simba Day. Yeah.
Na Diamond akahudhuria pale, so akawa ameimba na nini vitu kama vile. Mo Dewji hapa akaandika kwamba hongera sana Diamond Platnumz kwa kuteuliwa kuwania moja kati ya tuzo za BET. Tunajivunia sana wewe na tunakuombea sana wewe. Anasema endelea kutuwakilisha Bongo Flava kimataifa zaidi. Anasema congratulations to Diamond Platnumz for the BET award nomination for the best international act. We are proud of you man. Keep sharing Bongo Flava to the worldwide. Anasema hashtag Simba, hashtag Bongo Flava, hashtag Swahili Nation.
Nation.
Wanasema hili jina la Swahili Nation ndo jina la albamu ya Diamond bwana.
Ndio jina la albamu.
Kwa sababu hata siku ile kipindi ametajwa kwenye BET salimalizia kwa kutag hashtag Swahili Nation.
Andika hashtag Swahili Nation. Sio mimi nikaamini nikahisi labda mziki wake, yani mziki anataka ubadilike uwe Swahili Nation kama Afro Nation.
Basi ndio yani watu sasa wanasema kwamba inawezekana ikawa ndo jina la albamu yake.
Na tena niliona hiyo kaposti alikuwa si kiongozi ongozi hivi. Aliposti naye pia, si ndio yule katibu nani mwenyekiti nani yule naibu waziri pia alipompongeza aliweka hivyo hivyo hashtag Swahili Nation.
Okay.
Nikahisi labda ni slogan labda tu wanataka kufanya muziki yani wetu taifa la Kiswahili. Labda hivyo yani. Sikujua kama ndo jina la albamu au tu ni hashtag tu ambayo wameamua kuwa wanaitumia. Sijajua kiukweli.
Hapa huyu hapa akasema from no, from Mo Dewji to Diamond Platnumz. Zari Nation ndo ameandika hivyo kwamba bwana, huo ni ujumbe kutoka kwa Mo Dewji kwenda kwa Diamond Platnumz.
Okay. Ndio kwa.
Wanajivunia sana Diamond, TEAM ZARI wanajivunia sana Diamond kutajwa kwenye tuzo za BET. Na ukiangalia TEAM ZARI bwana, kwa sasa hivi wao pia wamerudi kwenye kundi.
Okay.
Zamani TEAM ZARI walikuwa siku za nyuma kidogo, TEAM ZARI walikuwa wameshajikataa kwa Mondi.
Walikuwa muelewi mshikaji, walikuwa hawamshabiki kivile, walikuwa wanampondea sana.
Lakini kwa sasa hivi mwamba yule nani yule Dark Stallion inavyoonekana yeye ndo amepunguziwa kasi na kasi ya upendo, alafu kasi imerudi kwa Diamond.
Yeah. Ya upendo na kwa Diamond Platnumz. Kweli. Kwa maana lakini sasa hivi wana kutumia muda wao kumsupport Diamond kwenye muziki wake. Sasa hivi naona hakuna ile Diamond si nini nini, kwa sababu nahisi toka tu kipindi kile ameenda South Africa akakutana akawa ameonana na Zari, akawa anaenda kuwasalimia watoto, na kama vile upendo kama vile ulirudi kwa hii timu yake, TEAM ZARI wanamsupport sasa hivi sana, na kitu kizuri, haina chuki za nini. Kwa maana kama wanamsupport basi wamsupport, na kama wanafanya maombi ya kuweza kumfanikisha achukue hizo tuzo, basi wafanye hivyo waweze kuchukua mshikaji.
Kama ni kula
Wapige sana. Vitu kama vile. Kwa maana yake ndio tunataka hivyo, yani ule utim ni nini, ugomvi ugomvi, vitu chuki ambazo hazina maana yoyote zinaisha, tuendelee na mambo mengine.
sasa kwamba Diamond akiwa karibu na Mama T, nyota yake inang'ara sana, nyota safi wewe.
Unaona wenyewe naamini hivyo. Hizo ndio hapo ndio watakuja kuchengana sasa na TEAM ZARI.
Nani wewe?
Mimi na sasa wenyewe kwamba Diamond tu eti kuna mtu nilimwona kwamba siku tu Diamond ametajwa jina, wakadai kwamba Diamond kutajwa tu yeye kule kwenda South Africa, aliporudi tu ametajwa kwenye BET, maana yake amesafisha nyota na Zari the Boss Lady. Akasema Zari ni mganga, kwamba Zari kamsafisha nyota ni mganga. Amna bana, sometimes ni wakati tu kama ukishafika.
We hauaminigi ile kwamba unaweza ukawa na mwanamke alafu mambo yako yasiende kabisa,
Ya yenyewe hiyo naamini kabisa, naamini katika nyota sababu mimi ni
alafu ukija kuachana na yule mwanamke mambo yanaenda hivi?
mambo yananyoka, si ndio hivyo masuala ya nyota, elimu ya nyota.
Sasa wewe mbona na TEAM ZARI wanaposema kwamba Diamond akiwa na Zari mambo yake yananyoka unabisha?
Hapo kumsema maana yake tukamsafisha yeye ndo kila kitu akifanyiki hadi kuvaa siku hizi unapendeza kwa sababu ya Zari the Boss Lady. Kweli na kuvaa ni Zari. Hapo ndo waga nakuja nasema hapana, Zari anataka na yeye kumpandisha sana Zari aonekane kwamba bila yeye Mondi hatoboi. Bila yeye mambo hayaendi.
Mimi ndo maana nikakuuliza. Mimi sio TEAM ZARI, lakini najaribu kuvaa kiatu chao. Wewe hujawahi kuamini kwamba ukiwa na mwanamke fulani mambo yako hayaendi?
Zari. Inatokeaga. Unaweza kwa sasa hajarudiana naye sasa, kwa sababu ili nyota yako iwe safi iendane, maana yake muwe kama mke na mume.
Sasa ndio kwa Zari na Diamond.
Lakini kwamba eti mnakutana tu washikaji hivi nyota inakuakia, inakuwa ni ana mwanaume mwingine, alafu wewe tumkutana naye tu labda hata mnapiga story mambo yako yameshanyoka, basi anakuwa ni mganga, umechukua dawa kwake, amekusafisha kwamba kafanye kineki, umetoka kwake alafu nyota inakuakia.
Okay. Kwamba yule mwanamke anakuwa na mwanaume mwingine.
Lakini unasema kwamba kukutana tu hivi hata mjarudiana kimahusiano, nyota yako ing'ae irudi kama zamani, sidhani hiyo ni point ambayo kidogo haina nguvu kwa timu Zari, japo naitumia sana, lakini kwangu naona kama vile haina nguvu kivile, kwamba Zari hainishawishi kwamba Zari ndo anamsa nyota zi Mondi ndo ana nyota yake.
Haikushawishi.
Yaani Zari Diamond anamtegemea Zari nyota yake. Sawa, wanasema kwamba Diamond toka ameachana na Zari hajawahi kupata tuzo kubwa kama kipindi kile. Kipindi kile kwaga ni moto, ndo ameingia kwenye game kwaga wa moto. Na kipindi wakaja wakaachana. Acha tuone kama kichukua watasema pia ni nyota ya Zari ndio imechangia, kwa sababu asiwa niliona na Zari. Tutaona pia kama mambo ya nyota ni moto.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba umeona mama mdogo pia ako kwa renji, kumbe na wao wanatamani kuwa na renji. Sasa huyu mwingine akaja akamwambia, unashangaa hiyo ya kukodi.
Nani zama mdogo?
Hamisa Mobetto.
Sio Tanasha. Nani niliona kama alikuwa kwenye range amegamia, sijui ni Hamisa? Ni Hamisa?
Hamisa Mobetto.
Okay. Eti ya kukodi jamani. Kwa hiyo of course nani ya kukodi na Hamisa mwenyewe ni mkweli.
Of course ile ya kukodi.
Waga unajua waga afeki aongeagi uongo. Alisha kusema kwamba gari lake lile aliliuza, akabidi aongezee pesa akanunua gari kingine ambacho alichonacho kile cheusi kile kiprado, si ni Prado ile, ndio gari lake alionalo hilo. Na kwa maana yake yani aweza akasema kwamba eti nina ndinga nyingine, nayo hiyo moja. Wasi akasema labda ni angekuwa nyingine, ipo tu ndani ile nyingine na nikanunua hapa nyingine, lakini anasema kwamba niliuza ile nikaongezea pesa nikanunua.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Umenunua shilingi ngapi? Tunamshukuru Mungu.
Tunamshukuru Mungu. Unajua siku Mungu riziki inapatikana kidogo, mambo si ni burudani.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.